Kumbe kuna kugeuzwa. Kuna mtu kugeuzwa. Kuna mtu akaokoka vizuri, akampenda vizuri Mungu, lakini kuna kugeuzwa na injili nyingine, akaiacha injili ya kweli, akageuzwa moyo wake. Moyo ndio unaogeuka, wapendwa. Mtu habadiliki, ni yule yule. Badiliko la kiroho liko ndani ya roho ya mtu. Bwana asifiwe. Badiliko lako liko rohoni. Tutaona umebadilika rohoni. Mungu anaangalia roho yako. Wanavyokuona watu sivyo wanavyokuona Mungu. Watu wanaweza kukuhukumu, lakini kama Mungu asipokuhukumu, wewe una heri wewe. Maana Mungu anaangalia moyo wako, haujageuka, bado unampenda Mungu, bado unamwabudu Mungu, bado huna habari na injili ambayo ya uongo. Wewe umekaa kwenye injili ya kweli, unamtumikia Mungu. Kwa hiyo hata mtu akikuhukumu una hatia, maana mbele za Mungu anayethibitisha mioyo anajua moyo wako. Wokovu unapatikana rohoni. Ndio maana hatubadilishi watu majina hapa. Wewe unaitwa Rebeka, unabatizwa, unaokoka, jina lako ni Rebeka. Bwana asifiwe sana. Kinachotakiwa ni roho yako, badiliko la kiroho, mageuzi ya kiroho. Mungu anaangalia roho yako ikoje, halafu sisi wanadamu tunaona matendo. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Roho ikibadilika mwanadamu, matendo yake yanabadilika. Matendo. Akiwa na roho bora atafanya vitu bora. Akiwa na roho chafu atafanya vitu vichafu. Maana hiki kitu ni vya rohoni.